What's up guys, welcome to my YouTube channel and kindly subscribe. Hey, hii story ya Bahati imeweza kutrend Kenya in very many social media platforms including Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp and some of the social media platforms. Yaani unakaa over 30 years ukijuanga mamako aliaga dunia na ukamzika, right? After sometimes a woman from nowhere comes out and says, Bahati, wewe ni mwana wangu biologically. Yeah. Hii imeweza kupiga vichwa vya habari. Hata Bahati mwenyewe mambo yanamwendea kizungumkuti, hajui whether afanye DNA na this mother, because Bahati mwenyewe anasema ya kwamba yeye alizika mamake alipokuwa katika umri wa miaka 7, and that picture is vividly in his mind. Huyu mama anasema ya kwamba hapo miaka ya baadaye aliweza kupatana na jamaa fulani kama Kioko, akamwambia yeye anataka mtoto, afunge ndoa, si ndoa, akuwe na uhusiano na yeye short term, apate mtoto na yeye, na hiyo story ishie hapo. Akapata mtoto na akakuwa ni Bahati, lakini mambo na jobs na challenges zikakuwa mingi. Huyu mama akaweza kupeleka huyu mtoto children's home ambaye sasa ni Bahati. Bahati akakuwa akiwa children's home. After some days ndio huyo amesha qualify, maisha yamekuwa mzuri kwake, na boom, this woman comes in and says yeye maisha ilimpiga, akapeleka mtoto wake children's home ili akaweze kuwa been taken care of in that area. Juu maisha alikuwa ngumu, hakuwa na chakula cha kumlisha, hakuwa na kazi, na ikakuwa hivyo. Sasa kwa hivi sasa anatokea akisema ya kwamba Bahati ni mwanaye biological. Kama ni wewe, what will you do? It's amazing. It's funny. Amesema ya kwamba and maybe anaweza rumors zinasema kwamba kwa huko mitandao watu wanasema kwamba afanye DNA, and the woman herself saying that she's ready for a DNA test, yeye na Bahati. So Bahati amesema ya kwamba and kwa hivi sasa maybe angekuwa anaitwa Wetangula ama Natembeya, anasema yeye si Mkamba. It's an amazing fun by the way. Anasema maybe angekuwa originally yeye ni half caste Mkamba na Mluya. Yaani anaweza kuwa na majina kama vile Natembeya ama Wetangula ama Shipukulu. Alright, thank you guys for watching. Let us see what juu Bahati anajulikana kwa kiki mingi of late. Maybe ni kiki, lakini in real sense amesema hii si kiki. Hii ni something that is touching him very much. And let us wait and see what will happen. So thank you guys for watching. Subscribe if you are new here so that you can get all the videos that I'll be uploading. Thank you, thank you, thank you. Be blessed. It's a December festivity. Take care of yourself before you are taken care of. Goodbye.